We umeshika mamilioni, mwingine hali mbaya, wako mapenzi yanakupa tabu, mwingine nasikia raha kama karagabao. Chenga haieleweki, chenga ni chuma ama mbao, chenga chenga ni chenga kama karagabao, chenga haieleweki, chenga chuma ama mbao, chenga yani ni chenga.
Nipo hadi leo mpaka naona fame imenikifu. Bado tu flag inapepea bila upepo, mbakaji school zote nzopitia zaidi ya dep. Mambo ya kuquit sio leo wala kesho, cause bado niko fit. Mambo ya kuquit sio leo wala kesho, cause bado niko fit.
Baby, kinakuwa busy.
Niko busy baby.
Yeah.
Si nikwambia nina ngoma nataka nifanye na msanii wa Nigeria.
Oh.
Amenitumia email jana, amekubali. Kwa hiyo yani hapa nataka tufanye kitu kikubwa sana, Afrika nzima ikubali mwaka huu baby wangu. Trust me.
Wow, nice.
Wapi tena? Mbona you look?
Yeah, natoka kidogo mara moja. Kuna kitu unahitaji?
Hapana, niko fresh. I'm good.
Okay, so take care. See you later.
Ah, poa. Ah, see you. Bado tu nyota inang'aa.
Jemo.
Bado tu nyota.
Wewe Juma Mchopanga. Panga.
Nini? Shughuli umemaliza huko au unakuja kuja tu?
Vipi bosi ameondoka?
Katoka eh. Mbona angalia angalia?
Lazima una wasiwasi. Sasa Jemo, mimi nina kaswali kidogo nataka nikuulize. Hivi Jemo, umetumia mbinu gani kumpata huyu dada wa Kihindi?
Ushaanza, unaona sasa. Ushaanza mambo yako.
Sasa nakuuliza tu.
Bosi wako ujue yule.
Kwa hivyo vimistari vyako hivi kama unataka demu, si nisaidie kushare, ndio vinafanya kabisa unang'oa mademu wazuri. So hivi mziki sometimes mwingine miayusho. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo umesababisha mpaka umeng'oa huyo msichana, si ndio?
Kwa hiyo unaona mimi ninaoandika huu upumbavu.
Sijasema mbaya Jemo. Basi kama hizo mbinu tupeane, tupeane basi hizo mbinu na sisi tu tunang'oa mademu wazuri.
Sema bosi wangu.
Jamani, hutaki si msamani ingie kwa shoto na mtoto mmoja wa Kihindi. Sasa watu wote watafurahia eh?
Basi watu wanauzimia ujinga, wewe rumba hujui. Uko mtaani huko ukipiga piga ujinga tu unatoboa watoto kama wakali.
Basi nipe hizo mbinu nijue umetumia mbinu gani.
Wewe unajichelewesha. Wewe yani ulivyokuwa mchangamfu nini ninavyoona unavyoongeaga na mama bosi wako, yani naona kabisa unaweza. Wewe tu.
Ila Jemo, leo umependeza. Naona umemchisha leo, umevaa kofia na pullover. Hii pullover naona kabisa umevaa kwa sababu humu ndani kuna AC eh.
Mimi ninapotoka AC ziko mbili.
Ungekuwa huko magetoni kwetu usingevaa hii na joto mimi.
Magetoni sasa AC mbili mzee.
Naona kabisa na karaba. Hako karaba ni kaneke. Jemo je, hivi wenzako umekuja wewe umeondoka. Lakini wewe umekaza hivi eh. Naona unajua pamba nini, unachezea magnetic flex.
Kwa hiyo wenzangu kibao wamepita.
Acha hizo pesa. Sasa sikiliza, nakutolea kitu wewe sasa.
Wewe ndio wewe si mshikaji wangu wewe.
Acha wewe ng'ombe hapa underground. Usimuite mimi mbea. Sasa nataka ongea.
Eh bwana, alafu nasikia kidogo vizuri.
Chukua time wewe. Kwenda bwana wewe.
Una lolote.
Vipi jamani, chakula mmeenjoy eh?
Kiko poa, kisamvu kimetulia.
Asante basi, wacha mimi niendelee na majukumu mengine.
Ah.
Asante sana.
Hivi huyu jamaa umemtoa wapi huyu?
Kwa nini?
Hamna tatizo. Basi tu.
Mm.
He's a good guy.
Mm.
Ndio maana nimemuulizia mchangamfu. Mgeni anamsababisha anajisikia kama yuko nyumbani. Unamzoea hata kama umemuona siku moja.
Mm. Hata walionipatia walinisifia, alafu unajua ni mwaminifu, ni mcheshi, ana nuni.
Okay.
Yeah.
Hewe ni nani? Himi ni Msamba. Hewe ni nani? Himi ni Msamba. Hewe ni nani? Himi ni Msamba. Hewe ni nani? Himi ni Msamba.
Mzee wangu vipi?
Za asubuhi. Samahani mwanangu. Leo na BBC wako Bongo, alafu saa 2 hii, kwa hiyo naomba nichezeshe hata breakfast fulani simple tu.
Hebu tusikilizane vizuri Jemo. Mimi nipo kwenye shughuli zangu. Unataka breakfast ya asubuhi ya nini? Shughuli zangu.
Mimi si nimekuomba lakini nafsi kazi yako mshikaji wangu.
Hata kama kazi yako, lakini mimi na ratiba zangu, uweze kuvuruga ratiba zangu kwa sababu chai yako ya asubuhi asubuhi. Alafu jikoni ni department yangu mimi.
Kwaona nikalipia mimi.
Kwani Jemo wewe ni nani?
Mimi bosi wako, mimi nani?
Haiwezekani.
Haiwezekani kuniandalia mimi chai.
Haiwezekani kuandalia chai kwa sababu na ratiba zangu. Utasubiria muda wa chai ule ule ambao umepangwa. Ndio tutakunywa wote chai.
Mimi unanijibu haiwezekani.
Kwani Jemo wewe unajiona nani? Jemo wewe ni king'asti tu kama ving'asti wengine hapa.
Mimi bosi wako. Mimi king'asti. Yaani leo hii wewe unaniletea dharau ya kuniita mimi king'asti wewe. Mfanyakazi wa ndani unaweza niita mimi king'asti wewe? Rumba. Umenizoea heshima sasa hivi unaniita mimi king'asti. Kwa hiyo niandalie chai unaniandalia.
Usinitishe wewe Jemo. Sikuandalie.
Kwa hiyo unalipwa mshahara kwa kunijibu mimi haiwezekani kuniandalia chai. Simple tu, au sio?
Na usinitishe.
Unaleta dharau hizo.
Nakwambia Jemo usinitishe.
Haina noma. Wewe si mjanja, mimi king'asti, au sio?
Jemo usinitishe, mimi na waganga wengi kushinda ndugu wewe.
Sawa.
Wewe vipi wewe? Unatisha kidogo kidogo hivyo?
Sawa, nitakuonyesha kwamba wewe mwamba au mimi mwamba.
Acha habari zako wewe, unaongea kama una rap bwana.
Nitakuonyesha.
Oh. Ongea vitu vieleweke. Unataka kila pia kile namna hiyo. Sio kupewa kama hotelini huko. Si unajua kina barana wakati kwa hoteli yao wanakaa pale mkamili yao. Kakina nao kula pale. Unataka mseleleko afu unapiga mashariti hapa mbwa wewe. He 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 he. Osie mgosengwa. Haya, unafuata nini huku?
Vipi bwana, salamu huna ndugu yangu.
Salamu ya nini wakati umevamia department ya watu wewe?
Sasa kwani kuna ubaya gani? Mimi nimeiba kitu humu ndani?
Hivi nakuuliza swali moja. Ni nani aliyekupa ujasiri wa kuja kuvamia department ya watu?
Nimeingia humu ndani kwa sababu nimekuja muda mrefu sijaona mtu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuchukua glasi nikachukua maji. Kuna ubaya ndugu yangu?
Hili jiko ni professional, sio jiko la mkao la kuni wewe. Unakuja tu unaingia ingia ovyo, ili iweje sasa? Wewe nani huko ndani? Huu ujasiri wa kufika hapa kuchukua vitu unautoa wapi?
Hebu subiri kwanza, kwani kuna ubaya oya vipi kwani?
Sio hapa king'asti mwenzio.
Ah, acha dharau wewe rumba wewe.
Bwana Moe, hebu sikiliza kwambie kitu.
Wewe subiri, sikiliza.
Wewe acha dharau, maneno gani hayo unayoongea wewe?
Sikiliza JMO, sio kunikomea.
Wewe mfanyakazi tu kwenye nyumba hii nini
Nisikilize.
Wewe
wewe?
Nini?
Mo, hebu subiri kwanza.
Hivi
Huyu nani?
Wewe shamba boy wa hii nyumba.
msinivuruge tena.
Sasa sababu wewe ndugu yangu ndio unaongea hivi mambo hayo je, Mo.
Nisikilize basi, nisikilize vizuri basi niwaambie.
Tofauti yako.
Hawezi mtu akaja kuniingia department yangu afu ngatulia.
Sawa, ongea naye kistaarabu basi. Alafu hizo stori za kuitana watu king'asti, tuheshimiane.
Je, mfanyakazi huyu kweli?
Mfanya kazi tu beki tatu.
Sawa, nyinyi ni ving'asti. Hivi JMO, unachukua hii nyumba, hii nyumba imekosa ni kempu ya ving'asti eh?
Wewe mshikaji wangu, kazi ya kufanya fanya ya kazi za ndani, unaona kazi unaleta leta dharau rafiki yangu.
Kwa hii inachukua.
Watu wana karia zao, watu wana heshima zao mtaani wewe.
Bwana Moe, oya Mo, mtoto wa bosi nini?
Wewe unaongea nini wewe jamani, huyu nini huyu? Mtoto wa bosi wapi huyu mfanya kazi tu msambaa huyu.
Sasa mfanyakazi ndugu yangu, mbona una panic hivyo?
Asa mnataka kunitawala eh? Naona mnataka kunitawala kabisa. Mnataka kupisha kichwa changu cha
Oya
Sio utawala,
kisambaa.
jamani, oya mpotezee bwana.
wewe ngoja kwambie kitu, wewe sio kutawaliwa.
Oya usibishane.
Yaani huyu ndo atakuwa kutawala humu ndani.
Nyinyi ni ving'asti wawili amnisumbui kichwa changu.
Mimi oya, achana naye huyo.
Bwana.
Oya tunabishana bishana mfanya kazi rafiki yangu, twende. Jamani twende. Achana naye.
Nenda huko na mwagana sasa mwagana.
Bwana usinitishe hivyo wewe.
Jamaa.
Seme.
Huyu mpumbavu mtoa wapi huyu mpumbavu sasa? Aisha huyu. Amepata wapi ujasiri wa kutoa kofia yangu? Nyinyi sikia jamaa, humu sio kambi ya ving'asti nikwambie. Kama ni ving'asti mwende huko. Mnakaa mnamchuna na watu wa Kihindi hapa. Anatafuta yake mwana, anatafuta zake Mumbai, mnakuja hapa mnazichuna tu. Ile ni roho mbaya tu nimewajia nyinyi ving'asti wakubwa nyinyi. Pumbavu wakubwa nyinyi. Mnaondosha kofia yangu chini. Alafu nimtafutie jini mmoja nimpiga nyinyi mara moja huyo. Nitakutia jini shoga mimi wewe, shoga mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe mpotezee tu bwana. Mpotezee mwanangu.
Yeye.
Sijitie stress wala nini. Kaa vipi kausha tuongee mambo yetu.
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Basi sikiza nikwambie kitu. Ah, masuala tena kuzungumza zungumza tena nyumbani na kwa ukama. Wewe kama unataka kweli, kama kweli una shida na mimi, njoo basi hata studio ndugu yangu.
Ah, kwa si ushafika onka Najua akakuboa lakini kaa vipi mpotezee tuongee tu mfanya kazi bwana beki tatu atatuambia nini bwana?
Mimi ameniboa huyu mshikaji unajua. Kiukweli kabisa ameniboa. Yushu kweli ndugu yangu. Basi sikiza nikwambie kitu. Wewe kama vipi njoo tu. Nini?
Studio mimi utanikuta, au sio?
No sweat.
Kizazi baba.
Poa poa bwana, sema nisamee mimi mwanangu.
Fresh ya maisha poa.
Au sio? Saluti mwanangu.
Baby, unaenda wapi? Mbona unapaki mabegi?
Mimi naondoka.
Ha? Unaondoka? Unaenda wapi?
Naenda kokote ambapo napajua mwenyewe. Nimechoka.
Kwa nini tena? Kwa nini?
Basi tu mimi nimechoka. Mimi siwezi kudharaulika.
Ha?
Unajua? Mimi unawezi kunifanyia dharau mfanyakazi wako Rumba, ananidharau mimi kiasi hicho, ananiita mimi kingasti wako kweli baby?
Nini tena? Nani? Wewe.
Mimi J Mo na jina langu na muziki wangu, kweli mimi naweza kuitwa kingasti? Mimi niko hapa kwa sababu yako, sio niko hapa kwa sababu sina. Ananidharau mimi, anadharau hadi washikaji zangu, mshikaji wangu anakuja naye anadharaulika. Maana yake mimi naonekana sina maana. Mimi naonekana kweli kingasti kama anavyonichukulia. We malio tu wa bosi wangu kweli. Rumba mimi nimemheshimu siku zote, leo hii ananipanda mimi kichwani namna hii kweli?
Mbona uniambie siku zote nakudharau hivi tungeisuluhisha jamani?
Kwa sababu mimi namheshimu. Mimi mara kwanza nachukulia huyu mshikaji anafanya utani, tunataniana kama nilivyokuambia siku ile kwamba jamaa mstaarabu, mchangamfu, lakini baadaye naona ananipanda kichwani. Naona hilo jina linazidi kukua, anazidi kuniita mimi eti kingasti, kingasti wako. Kweli? Chukulia utani.
Sasa kwa nini unihukumu mimi sababu yake baby? Sio sawa hivi please bana. Hebu acha bana, please nakuomba baby. Hebu tulia, tulia please. Kaa. Sawa. Wewe ukiondoka hapa mimi na hasara, sio yeye, sawa? Hebu tulia, calm down baby, sawa? Acha nikamnyoshe huyo Rumba. Yaani, Rumba! Wewe Rumba! Yaani wewe sijui ukoje? Rumba! Rumba! Wewe Rumba! Njoo. Sijui ukoje? Wewe Rumba, hivi una matatizo gani?
Kwa nini tena madam?
Hivi unaniheshimu wewe? Mimi nakuheshimu, nimekupa kazi. Eh? Leo inakuwaje unamvunjia heshima Jemo?
Kwani madam nimefanyaje jamani?
Yaani Jemo kaniambia kila kitu. Eh? Wewe una matatizo gani hivi?
Je, mwewe ndo amekwambia mambo kama hayo?
Yaani maneno gani unampa kwanza? Eh?
Watu wengine sasa. Mimi kiukweli kabisa madam, sijafurahishwa na tabia ya Jmo.
Tabia gani? Na yeye yuko hapa kufurahisha yeye.
Pindi unapoondoka we kwenda kwenye mihangaiko yako, Jmo hapa anaingiza wanawake na anaingiza wanawake wachafu wachafu. Kikweli sio Jmo anavuta bangi. Yaani wanawake kabisa anaingiza ni waajabu ajabu tu, yaani ukiwaangalia unasema kabisa hawa hawafanani na madamu wangu mimi na hawafanani na hii house. Si umeelewa vizuri? Wakiingiaga mpaka harufu ya nyumba inabadilika. Napuliziaga ya fresh madam, navumilia tu sometime. Hata kwa hiyo nikaona kabisa Jmo anachotenda sio vizuri. Mimi na wewe madam tumekaishi na wewe muda mrefu sana hapa. Na unafahamu hiyo, siwezi kuona mtu anakuja anakufanyia kitu kibaya, halafu mimi nizike. Nitakuwa ni mnafiki nambari moja, unajua? Nitakuwa ni mnafiki ambaye nimetukuka. Hata mimi siko tayari kufanya huo upumbavu. Hata ninachokuomba, mwombe Jmo aache tabia ya kuingiza wanawake. Kiukweli kabisa.
Anaingiza wanawake huko. Una hakika na unachongea kweli Rumba?
Madam, nina uhakika kabisa 100%.
Jemo!
Sasa huko haya moto moto. Tukomeshane sasa. Mkamalizane wenyewe tu mambo yenu.
Hivi Rumba, wewe una nia gani mbaya na mimi? Eh?
Sijakuelewa Jmo. Unamaanisha nini?
Wewe unaleta mimi unafiki sio? Wewe unataka mimi nihame hii nyumba, si ndio? Ili wewe ufaidike nini mimi nikihama hii nyumba? Wewe unaninafikia mimi kwa mwanamke wangu kwamba nimeingiza wanawake wengine? Lini nimewahi kuingiza mwanamke mimi?
Jmo, mbona kuja unaweza kupanic?
Mbona unajifanya unaongea na mimi kama rafiki, mnafiki? Unataka mimi niondoke hii nyumba, unaniongelea maneno ya uongo? Unanitili mimi kwa mwanamke wangu? Nimeingiza lini mwanamke mimi?
Nisikiza nikwambie, Jmo, unapozungumzia unafiki ni professional za watu hizo. Na mimi ni mmoja wapo.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa nilikwambia Jemo, utaondoka tu nyumba hii. Mimi najua unafiki kiprofessional. Unafiki nimesomea Canada. Canada kuna chuo kinaitwa cha unafiki pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukija hapa sasa kuongea ongea. Yaani mimi hapa nikiamua kunafikia, hapa lazima uondoke.
Unanigombanisha mimi na mwanamke kwa uongo.
Jemo, hiyo ni professional yangu.
Umbea.
Kugombanisha watu, kufitinisha watu, hiyo ni professional yangu. Kwa hiyo usije kaja kunitishia sio unaongea nini? Nisikize nikwambie Jemo. Hii nyumba nilikwambia nikitaka uhame utahama.
Au sio eh?
Unafiki ni sehemu ya maisha yangu. Umeelewa vizuri? Nikwambia tu kitu kimoja, mimi nikiamua kunafiki mtu yoyote anaondoka. Huyo bosi wangu wenyewe, bosi wangu. Nikiamua kumfitini, yeye mwenyewe anaikimbia hii nyumba ananiachia. Kwa tulio sasa kunataka kunitishia amani. Mimi ni mnafiki professional na hapo sijafungua kitabu kabisa. Ni kwanza nimefungua kurasa ya kwanza.
Mwanaume una hata aibu. Mwanaume mkubwa mbea.
Unanitishia nini?
Umbea utakusaidia nini?
Wewe usinitishie, mimi sio mbea, mimi ni mnafiki, niite mnafiki nitashirika. Unajua mbea wewe? Mimi ni mnafiki original.
Mani.
Eh? Kakusikia sasa. Ongea alichokuuliza, unasemaje?
Nilikuwa namwambia Jemo hivi, ile ngoma yake mpya tukafanyia South Africa kwa Justin kama
We, acha kubadilisha maneno. Nimekusikia, yani vyote hapa ulikuwa unazungumza nimekusikia, sawa?
ni kosa.
Nyamaza, mimi bosi wako hapa naongea, unaongeaje? Yaani nimekuleta humu ndani huna kitu, au sio wewe?
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Unajisahau leo. Hai binadamu sijui ukoje? Eh? Huna hata hisani wewe. Nakwambia chukua kila kitu chako ondoka hapa. Sawa?
Sasa madam
Na uwezo hata kukutoa hivi hivi. Nakwambia chukua vitu vyako ondoka. Babe, let's go bana, achana naye huyo. Nafiki.
Jemo,
Nilikwambia atakukuta.
ongea basi na madam.
Umeona na umbea wako.
Ongea na madam tumalize.
Niongee na nini? Unaniomba msamaha hata magoti upigi? Piga magoti kama unataka uniombe msamaha.
Sasa Jemo, si tunaongea tu hivi tukamaliza. Sasa mimi napiga magoti afu naondoka. Ugo si gani sasa huo? Hawa watu hawana shukrani kabisa. Miaka yote napikia chakula hii afu wanajua kunifukuza mimi kirahisi rahisi. Ningejua ningatilia sumu kwa vyakula mfe wote nyinyi mniachie nyumba ya ulisi. Mimi madam kweli jamani, mimi niondoke hapa kweli jamani kweli. Kwa mimi nikaanza maisha ya mtaani, kuanza kuuza hali kasusu, nikauze tangawizi na mpaka sasa hivi sijui biashara gani ambayo inalipa hata kikombe kimoja sijui shilingi ngapi kinauzwa. Madam mimi siondoki jamani. Madam mimi siondoki vita hapa hapa mtaniua tu aisee watu. Watu utajua nyumba mimi na share hapo niondoke tena viguo vyangu. Oh tena.
We umeshika mamilioni, mwingine hali mbaya, kwako mapenzi yanakupa tabu, mwingine anasikia raha kama karagabao, haieleweki ni chuma ama mbao, chenga ni chenga kama karagabao, haieleweki chuma ama mbao, yani ni chenga.